Karibu tena hapa Suitland Channel. Sasa tunaendelea kama tulivyojifunza baada ya kuwa tumeona koti ni nini, kila kitu tumeona nini tunatakiwa kuwa navyo, nini tunatakiwa kutengeneza, nini tunatakiwa kukata, kila kitu aina zake na nini. Sasa kama nilivyoahidi, leo tunaenda kutengeneza suti ya kike ambayo ni double breasted afu yenye notch lapel. Tunafanyaje? Sasa kabla hatujapata lazima tupate vipimo halisi. Sasa mtu ambaye tutamtumia kupima vipimo vyake ni huyo hapa. Lakini kabla hatujampima huyo, kama nilivyoahidi, nguo kama hizi tutakuja kushona kama unavyoiona, tutakuja kushona mwanzo mwisho, namna kuweka pearls hizi, namna ya kuweka urembo na nini, staili mbalimbali. Hii ni ya kumwaga, ipo staili za kushape zile, tutakuja kushona. Kabla hatujaenda kushona huko, sasa tuje kushona kwanza suti ya kike hapa. Sasa tutapima kwanza urefu. By the way, kabla hajavaa hapa nimeshampima. Sasa namna ya kupima, unampima kawaida tu, ila kuna vipimo muhimu ambavyo nitaka uviangalie kabla hatujaendelea. Namna ya kumpima ni vile vile vipimo nishampima kabla hatujamvisha hivi. Kumbuka hatuwezi kumpima akiwa yuko uchi hivi, kwa lazima tumvalishe nguo kwanza. Kwa hiyo kipimo muhimu ambacho nitaka uangalie ni hichi hapa. Kuna hiki cha ziwa hapa. Kwa hiyo unapokuwa unampima mteja wako wa kike kwenye suti, unahakikisha kwanza katikati hapa kwenye ziwa hapa unaweka ni 9.5, alafu unakuja hapa katika hapa ziwa linapoishia chini ni 13.5. Kwa hiyo urefu unaanzia kwenye bega mpaka hapa katikati 9.5, mpaka hapa chini ya ziwa kabisa unapata 13.5. Kama mwanamke ana maziwa yaliyosimama inakuwa ni rahisi, lakini kama mwanamke maziwa yake yamelala kidogo, amevaa bra, kwa hiyo mwambie anaiboost kidogo ili upate ziwa lake halisi. Kwa hiyo hope umeelewa. Na urefu ni kama kawaida, nimeshampima kifua, kifua ana 36, kifua ana 36, 36 hii hapa, tumbo ana 30 hii hapa, na hips ana 39 nishampima, mkono ana 21, kila kitu nishampima. Kwa hiyo hiki kitu ndio nilikuwa nataka uone tu namna ya kupima hii ziwa. Sasa tukitoka hapo sasa, hebu twende tukakate koti yetu ambayo nimewaahidi tunaenda kuikata. Welcome back. Sasa tunaendelea na sehemu niliyoahidi. Vipimo vyetu tumeshapima kama kawaida, tumekuja tunaviandika hapa. Kwa hiyo tutakuwa nakata double double ble ste coat ya kike ambayo ni ventress. Kora yake ni notch lapel. Notch lapel. Nini kingine? Double breasted coat ya kike, ventress, notch lapel. Vipimo vyetu ndo kama vifuatavyo. Measurements. Sawa, tunao urefu 25, bega 16, kifua 36, tumbo 30, hips 39. Sawa. Ziwa tulipima pale kwenye mdoli kama umeona, tuna 9.5 kwa 13.5. Mkono tuna 21, tuna 12, tuna 11, tuna 9.
Sasa basi, huu ndo mwongozo wetu ambao tutautumia kwenye kupima koti yetu ya kike. Kwa hiyo tukishamaliza hapa kuainisha hivi vyote, kitu kinachofuata ni kwenda kuchora sasa, kufuata vile vitu ambavyo tulikuwa tunaonyesha, tulionyesha basic line. Kwa hiyo tutaanza, tumeshajua ni aina gani ya suit na nini. Kwa hiyo tutakuja kwenye basic line. Basic line sasa tulikuwa tunaenda kwa vipimo halisi. Muda ule tulikuwa hatuna vipimo. Leo sasa tunaenda kwa vipimo halisi ili uone namna gani itakuwa. Structure tayari kichwani tunayo, si ndio? Sawa, twenzetu. Sasa tutakuja kwanza tunaashumu sasa hiki ndio kitambaa chetu. Kitambaa chetu urefu hivi, vipimo vyetu vitakuwa vinaenda hivi, si ndio? Sasa kitambaa chetu hichi hapa, urefu tunakuja hivi. Kwa hiyo lazima sasa kwanza tutaacha, sasa this time tutaenda na vipimo halisi. Hapa ndo mwanzo kitambaa. Tutaacha inchi 1.5 kwanza. Hii ni balance ya nje tu, haihusiani na vipimo. Kwa hiyo inchi 1.5 tutaanzia juu kabisa, naweka alama hapo, naweka alama hapo, inchi 1.5. Hii haihusiani na vipimo vyetu. Tutapiga mstari wetu ambao umenyoka. Tukishamaliza hapa sasa, tutaacha inchi 1.25 kwa ajili ya kushape koti yetu, kama nilivyowaambia kwenye kule nyuma kwamba tunaona kwamba kuna shape kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo tutaacha inchi 1.25 kwa ajili ya kushape. Inchi 1.25 hii, inchi 1.25 hii, inchi 1.25 hii. Tutapiga pia mstari wa kunyoka hivi. Tukishamaliza hapo, tutapiga mstari yetu hii ya bega sasa. Sasa basi, tukishamaliza hapo, tutaacha inchi 2.5 kutoka huku, inchi 2.5 hapa na hapa inchi 2.5. Alafu tutapima urefu wetu. Tumeona urefu ni 25. Tutapima urefu wetu kutoka kwanza, tukishapiga mstari hapa inchi 2.5 hapa, tutapima urefu wetu kutoka hapa mpaka huku. Urefu tunauanzia hapa. Ngoja tupunguze kidogo kwa ajili ya demonstration. Urefu ni 24. Kwa hiyo tutaweka hapa alama, alafu tutarudi nyuma inchi 1.5. Kwa hiyo tutapiga mstari wetu hapa wa kunyoka.
Kwa tukishapiga hapo sasa, tulikuwa na zile basic lines. Sasa mtu alikuwa anajiuliza hizi basic line mtu anazipataje? Unazipata hivi. Huyu mtu ana kifua 36. Kwenye mtu wa kifua 36, mtoto wa kike tutashuka inchi 1.5. Kwanza tutapima bega hapa. Hapa tutaweka bega 16, unagawa kwa mbili, unaweka alama hapa. Na hapa pia unaweka 16, unagawa kwa mbili, unaweka alama hapa. Kwa hiyo huu mstari ni wa bega. Kwa hiyo kama huu mstari ni wa bega, sasa nimegundua kalamu haionyeshi hii mistari. Ngoja nirudie ili muone mistari vizuri vyema kabisa. Kwa sasa kutoka hapa ni inchi 2.5 mpaka hapa, sawa. Kwa hiyo bega letu ni 16. Bega tunagawa kwa mbili. Bega tunagawa kwa mbili. Sasa bega letu ni 16. 16 tunaianzia hapa. Tunaianzia hapa kwenye mstari wetu hapa. Ngoja hii mistari ipitilize kidogo ili isikuchanganye. Sawa. Kwa hiyo sehemu tunapoanzia kupima bega ni hapa. Kwa hiyo tunaanzia hapa tunapima mpaka 16 ni hapa. Tunaweka alama, na hapa pia tunapima hapa tunaweka alama. Kwa hiyo hii ndio nilikuwa nawaambia, hii ndio shoulder line. Umeona tumepima nini? Bega. Shoulder line tumepima bega. Sasa basi tulipataje kifua? Tulipataje line ya kifua na tulifanyaje? Kwa nini ilikuja hivi? Kwa sababu mtu ana kifua 36, tutashuka inchi 5.5 kutoka hapa, 5.5 hapa na 5.5. Tutapiga mstari wetu. Kwa hiyo hapa kutoka hapa 5.5 mpaka hapa. Hapa ndo tunapima. Sasa kwenye kitambaa cha nyuma huwa hatudili na kifua kwanza, japo huu ni mstari wa kifua, sawa. Tunapima pia bega kwenye kitambaa cha nyuma hapa, unaanzia pia hapa 8 ile pale, unapunguza nusu, sawa eh? Kwa hiyo kwenye kitambaa cha nyuma pia hapa tunapima bega, tunagawa kwa mbili. Kitambaa cha nyuma, kitambaa cha nyuma hapa ndo tunapima bega tu, kuwa makini. Sasa mtu mwingine atauliza hii 5.5 umeipata wapi? Kwa nini umeshuka 5.5? Nishawaambia kama unafuatilia sehemu nilipokuwa tunakata koti. Nishawaambia mtu kifua kinapoanzia let's say 34 mpaka 37 tunashuka hapa 5.5. Hii ni constant. 38, 39 tunashuka inchi 6 kutoka hapa hadi hapa. 40, 41, 42 tunashuka inchi 6.5. Sawa? 43, 44, 45 mpaka hivi tunashuka inchi 7. Kwa hiyo hizi namna kushuka hapa, kwa hiyo unaweza kuandika kuanzia 34 mpaka 37 ya kushuka, shuka 5.5. Kuanzia 38 mpaka 40 shuka 6. Kuanzia 41 mpaka 42 shuka 6.5. Kuanzia 42 kwenda sasa mpaka mwisho shuka inchi 7. Bila shaka sasa utakuwa umenielewa hii 5.5 tumeipata wapi na kwa nini. Hii inatokana na vifua. Hivi ni vifua vya mtu ndio vinavyotuguide sisi tupate hii ya kushuka hapa. Bila shaka utakuwa umenielewa. Sasa basi, baada ya kuwa tumepima hivi, kumbuka hii ni ndo ile hemming allowance. Sawa. Kwa hiyo tutakuja sasa hip line. Hip line kutoka hapa kwenye hem line ya mwisho mpaka hapa kwa mdada ambaye urefu wake ni mdogo, tunatoka hapa mpaka hapa inchi 3.5. Urefu inchi 24 kama huyu 3.5, lakini urefu ukiwa 28 constant ya kupima hips ni inchi 6, hiyo ndo constant. Sasa utakuwa unapunguza kulingana na mtu mwenyewe alivyo na urefu. Kwa hiyo tutaweka 3.5 hapa. Hii ndio sehemu ya kupima hips. Tutapiga pia mstari. Hiyo ndio namna ambayo tunapata hip line. Kumbuka muda ule niliwaambia hizi ndio basic lines. Sasa tulikuwa tunazipataje? Hii ndio namna ya kupata hizo hip line. Sasa tukishapata hip line mpaka hapa kwenye chest line, tutakuja tutashuka inchi 2.5. Hii inchi 2.5 hii ndio inaitwa armhole line. Hii pia ni constant. Hii ni constant inchi 2.5. Sasa usiweke constant hata kwa watoto ukashuka hii. Watoto hawana kanuni maalum. Watoto hawana kanuni maalum. Sawa eh? Kwa hiyo hii ndio inaitwa arm line. Arm hole line, yani mstari wa kwenye kwapa. Sasa tunapataje mstari wa kwenye? Sasa hapa pia tunashuka inchi 2.5. Inchi 2.5 kutoka hapa 2.5 mpaka hapa. Hii ni constant eh? Constant na hii pia ni constant. Sasa kutoka sasa tukishamaliza hapa, kutoka hapa kwenye mstari wa kwapa mpaka hapa kwenye mstari wa hips tunapima kutoka hapa hadi hapa tunapata 11. Katikati hapa 11 ukigawa kwa mbili. Kwa kutoka hapa hadi hapa, yote ile utaka kuwa unampima, utakuwa unapima kutoka hapa hadi hapa. Katikati yake ndio tunapata tumbo. Kwa katikati ya hii ni hapa. Ndio tunapata tumbo. Kumbuka hii ni nguo ya kike, ndio tunapata nini? Tumbo hapa. Umeona hapo? Kwa sasa zile basic line zetu tayari tushazipata kwa vipimo halisi. Nilikuwa naelezea namna ambavyo tunakuja. Sasa tunakuja kuchukua vipimo vyetu vile ambavyo tumempima mteja wetu, tutakuja kuvipachika hapa.
Kumbuka tumeshaweka alama za bega hapa. Sasa tunakuja, nimemwambia kifua hatupimi kwenye kitambaa cha nyuma eh. Sasa tunakuja tunapima tumbo na hips. Tumbo ni 30. Sasa 30 tunagawa kwa tatu. Kwa tumbo tutagawa kwa tatu. Tumbo tunagawa kwa tatu. Sawa? Kwa 30 ukigawa kwa tatu, 30 ukigawa kwa tatu unapata 10. Sasa basi, kwa sababu hapa vitambaa vya nyuma ni viwili, hiyo 10 tuliyoipata tunaigawa kwa mbili tena. Kuwa makini hapa. Vipimo vyetu, kipimo chetu ni 30. 30 tunagawa kwa tatu. Sasa kwa sababu vitambaa vya nyuma ni viwili, tunagawa tena kwa mbili, 10. Kwa hiyo tutapata 5 hapa. Hii hapa tutaongeza allowance nusu kwa ajili ya kushonea. Sawa? Tunakuja kwenye hip line. Hips ni 39. Naelewa? 39 ukigawa kwa tatu unapata 6.5. Hips pia tunagawa kwa tatu. Tukigawa kwa tatu pia, kwa sababu hii ni vitambaa viwili, tunagawa kwa mbili pia. Kwa hiyo hapa tunayoipata, kwa mfano tumepata 10 hapa, 10 tunagawa kwa mbili pia. Kwa hiyo 39 gawa kwa mbili kwa tatu tunapata 13. 13 pia hii tunagawa kwa mbili. 13 tunagawa kwa mbili ambayo ni 6.5. Sasa basi kuwa makini hapa. 6.5 yetu hii hapa inaenda mpaka hapa. Umeona? Unaiweka hapa. Kwa hiyo kwenye hips hii ya kushonea kwenye kitambaa cha nyuma tunaiongezea huku. Kuwa makini hapo. Kwenye hips hii ya kushonea tunakuja tunaiongezea huku nusu. Umeelewa? Sasa basi, umeona hivi vipimo tumevipata hapa, tunavisogeza hapa kwenye hemming line, kwenye hem line hapa. Kwa hiyo tunavisogeza mpaka mwisho hapa. Na hapa pia tunaweka 6.5. Tunavihamisha hapa. Kwa hiyo tukishamaliza hapa, tunakuja tunapima shingo yetu. Shingo kwa tunaianzia hapa ni inchi 3 mpaka hapa. Kushuka ni robo tatu mpaka hapa. Kwa hiyo tutakuja tutachukua rula yetu kwanza ya shape. Rula yetu kwanza ya shape. Tunaweka hapo, tutatengeneza shingo. Sawa, tukishatengeneza shingo tunapiga na mstari wetu mpaka hapa. Tukishamaliza hapo, tutachukua rula hii hapa, tuta connect hapo. Umeona hapa hadi hapa. Angalia vizuri kabisa tunapo connect. Kwa hiyo hii nayo inakuja kutoka hapa hadi hapa. Ikikataa unaweza usilazimishe connect. Alafu hii hapa umeona? Alafu umeona hiyo? Umeona shape inayokuja ni nguo ya kike hii baba. Kwa kinachofuata pia umeona hapa, kutoka hapa mpaka hapa katikati, katikati 5.5 tutapata hii hapa Kwa hiyo katikati ni hapa. Kwa hiyo hii itaanzia hapa katikati mpaka hapa tumboni, eh? Sawa. Umeona? Kwa hiyo hapa unaweza kusawazishia, hapa unaweza kuchukua rula yako ambayo ina karaundi kidogo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kaona kabisa hivi ndo vitambaa vyetu vya nyuma. Kumbuka hatuna mpasuo. Kwa hiyo hapa tumepima tumbo, hapa tumepima hips. Hii ndo ile hemi allowance nishaandika hapo. Kwa hiyo hii ndo armhole. Armhole kwa hapa. Kwa hiyo hii ndo ile ya ku adjust na hii ndo ile bega. Hii ni shingo, sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukaona namna kitambaa cha nyuma ambavyo kilivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea pia kwenye kitambaa cha mbele. Kwa hiyo kama hujaelewa, nafikiri haya ukifuatilia vizuri kabisa utaelewa namna gani koti kitambaa cha mbele cha koti ya kike inakatwa.